Matumizi sahihi ya namba ya dharura. Ehe. Kwanza ili ufahamu matumizi sahihi ni lazima mtu ajue namba ya dharura ni nini. Nini maana ya namba ya dharura na ina kazi gani na faida zake azijue, ili aweze mwisho wa siku, ili aelewe na aweze kuitumia na ajue inatumikaje. Namba ya dharura ni namba inayomruhusu mtu kupiga simu kuwasiliana na watoa huduma za dharura. Ndio maana ikaitwa namba ya dharura. Ina maana anapopiga simu anakuwa ana dharura, kwa anapiga simu ili kuwasiliana na watoa huduma za dharura waliopo karibu ili apate usaidizi. Ndio maana ya namba ya dharura. Ni namba ambayo inamruhusu mtu kupiga simu ili kupata dharura pindi anapokuwa na ili kupata huduma za dharura pindi anapokuwa na dharura. Kwa hiyo namba za dharura hizi, dharura zinatofautiana. Inawezekana ikawa ugonjwa, si ndio? Inawezekana ikawa swala la uhalifu, inawezekana ikawa swala la moto, inawezekana ikawa swala la maokozi, inawezekana ikawa swala la rushwa na maswala mengine. Na ndio maana utakuta namba za dharura, lakini kuna 112 unawapata polisi, utapiga 113 utawapata watu wa TAKUKURU, hivyo na wengine wengi. Kila mtu kulingana na ile dharura yake anakuwa na namba ya dharura. Kwa hiyo namba ya dharura ni namba ambayo ukiipiga kwa wakati ule unapokelewa moja kwa moja na watoa huduma ya dharura husika ile ambayo umeitaka. Ina maana kama kuna janga linahitaji maokozi au kuna janga la moto, ukipiga 114 ina maana ile namba ni moja kwa moja watakaopokea ni wahusika wanaohusika na masuala ya moto na maokozi. Kuna masuala sijui ya unahitaji masuala ya polisi na nini, ukipiga 112 ina maana ile namba watakaopokea ni wahusika ambao wanahusika na yale maswala, na hivyo hivyo ukipiga kwa 113 na namba zingine. Kwa namba ya dharura ni namba ambayo
Umuhimu wa kuwa na namba ya dharura. Tunasema namba ya dharura ni kiungo kati ya wananchi na taasisi wanazohitaji huduma. Hivyo kama ni kiungo, kwa nini ni muhimu kuwa na hii namba ya dharura? Namba ya dharura ni muhimu kuwa nayo kwa sababu kwanza, kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inatusaidia kutekeleza majukumu yetu yaliyoainishwa kisheria, ambalo tunasema tuna jukumu mama la kuokoa maisha na mali. Unapoweza kutupatia taarifa kwa wakati, inatusaidia sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kuja kutekeleza majukumu yetu kwa ufasaha na kuweza kuokoa maisha na mali ambayo tungeyapoteza katika dharura yoyote ile. Na pia vile vile tunasema namba ya dharura inatusaidia kupunguza idadi ya vifo vinavyoweza kujitokeza kwenye dharura yoyote kwa kuweza kufika kwenye tukio ama changamoto yoyote ile kwa uharaka. Hivyo ile idadi ya vifo ambavyo vinaweza kuongezeka kwa delay ya kufika kwenye tukio fulani inaweza kupungua kwa kuwa na namba ya dharura na kupiga kwa wakati na kutoa taarifa zilizo sahihi ili kuweza kuhudumiwa kwa wakati. Na pia tunasema namba ya dharura ina umuhimu gani kwa mwananchi? Namba ya dharura kwa mwananchi inamsaidia yeye kupata huduma husika pale anapohitaji. Tunaamini kwamba mpaka mtu anapiga namba ya dharura anakuwa na shida na anahitaji kuhudumiwa. Unapopiga simu katika taasisi husika na kuelezea shida yako, inamsaidia mwananchi. Wewe kama mwananchi inakusaidia kuweza kuhudumiwa na kutatuliwa changamoto ulionayo ili kuweza kukidhi shida zako ama kuweza kufanya mambo ambayo unataka wewe. Tunasema pia inasaidia kupunguza dharura ama athari zinazoweza kujitokeza katika majanga mbalimbali. Tunajua majanga, kila janga linakuja na staili yake ama kila janga lina effect zake ambazo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo yale athari za janga lolote zile zinaweza kupunguzwa kwa kutoa taarifa kwa haraka ili taasisi husika ama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuweze kufika kwenye dharura husika kwa wakati na kuweza kupunguza athari zinazoweza kujitokeza katika dharura hiyo.
Na pia tunasema namba ya dharura kwa namna moja ama nyingine inaongeza ufanisi wa taasisi husika. Tunaamini kila taasisi ina majukumu yake ambayo yapo kisheria. Kwa hiyo inapoweka namba ya dharura na inapotumika kwa wakati, inaisaidia taasisi husika kuweza kufanya kazi katika ufanisi waliojiwekea ama mipango mikakati waliojiwekea. Tunaamini kila taasisi inatamani kutoa huduma bora. Hakuna taasisi ambayo haitaki kutoa huduma bora. Huduma bora tutatoaje? Kwa kushirikiana na wananchi. Wananchi tunashirikiana nao vipi? Kwa kutupa taarifa zilizo sahihi, kutoa taarifa kwa wakati na sisi kurespond kwa wakati ili kuweza kutoa huduma iliyo bora kwa jamii.
Yaani hazitakiwi kuwa nyingi ili kumrahisishia mtu anapokuwa na dharura kuweza kuipiga kwa uharaka. Lakini ikiwa zile 07 sijui 5 ngapi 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 zinachanganya, unajua, na wakati huo mtu anakuwa amesha panic na tukio, kama ni tukio, kama ni kitu gani. Kwa ndio maana mara nyingi namba za dharura zinakuwa ni namba fupi, 3 4. Ndio maana utaona kama hivi kuna 112, kuna 114, kuna 113, sijui kuna 111 hizo. Yani ina maana ni namba ambazo ni fupi, zimewekwa hivi mahususi ili kumsaidia mtu anapokuwa na shida aweze kuipiga kwa uharaka.
Mm.
Kwa uharaka hawezi kuipiga.
Mhm.
Kwa hiyo namba ya dharura ya kwetu sisi sasa, narudi kwetu sasa sisi.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi tunasema 114, watu wanachanganyikiwa. Tulishawahi kupata mtu mmoja alipata tukio la moto.
Mm.
Akafika pale ofisini kwetu akasema napiga lakini namba yenu haiti, haipokelewi.
Mm. Mm.
Alikuja mpaka ofisini na gari, tukamwambia hapana. Lakini kwa sababu alikuwa ni tukio, tuliondoka naye tukawahi kwenye tukio.
Mm.
Baada ya kumaliza tukio tukamuuliza, ulipiga 114? Akasema nilipiga. Sasa kuja kuangalia mwisho tunavyosema 114, kumba kuna wengine wao wanadhani ni moja zinakuwa 4.
Mm.
Kwa hiyo yeye alipiga zile moja zikiwa 4, lakini sio.
Mm. Mm.
Namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania ni 114, kwa maana ya 114.
Naam.
114 ina maana ni 1 1 na tarakimu ile 4 yenyewe, sio uongeze moja moja ziwe 4.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unaomba hapo niwaweke sawa wasikilizaji, ni kwamba namba yetu ya dharura tunaposema 114 tunamaanisha ni 114 na sio moja.
Mhm. Mm.